Wa nane ama Agosti. Na huu mwezi tuna mada mpya wa mwezi huu ambayo inasema Mungu wa urejesho. Mungu ni Mungu ambaye anarejea. Mungu ambaye anarejesha kila kitu ambacho umepoteza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa msomi mzuri atusomee kitabu cha Yoeli 2:21 mpaka 28. Ndiyo tuelewe tulitoa hii mada ya urejesho wapi. Kila mada yoyote ya mwezi tuko na kitabu ambacho kinakuelekeza. Mwezi uliopita tulikuwa mwezi wa kupigana vita na kushinda vita. Baada ya kupigana vita na ukashinda, hata kama umeshinda ulikwaruzika, hata kama ulishinda kuna vitu ulipoteza katika maisha, sababu ulikuwa unapigana vita. Na ukipigana vita ukishashinda, baada ya vita ni urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwezi uliopita, mwezi wa Julai, mwezi wa saba, tulikuwa tunajifunza kuhusu kupigana vita, na hizo vita hatupigani tu, bali tulipigana vita na tukashinda. Na baada ya kushinda vita, sasa ni urejesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni urejesho. Mungu anaturejeshea vitu ambavyo tulikuwa tunapigana vita tukipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mwezi huu ukuwe makini na uelewe urejesho inakujaje, sababu kuna watu ambao wamelia sana urejesho, wanataka urejesho. Ndoa yako iliharibika, pesa yako ilipotea, kazi yako ilipotea, kazi ya mikono ulikuwa unaitwa kazi ya mjengo, unaitwa kazi fulani, siku hizi huitwi. Kwa nini? Omba urejesho, Mungu akurejeshee. Utapata simu ambayo utaenda kupata kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha tusome Yoeli 2:21
Maandiko yanasema katika Yoeli 2:21.
hadi 28.
Maandiko yanasema, usiogope ee nchi, furahi na kushangilia, hakika Bwana ametenda.
Tulia hapo kidogo. Usiogope, fanya nini? Furahini, sababu Bwana ametenda. Sio atatenda, Bwana ashatenda. Furahini katika Bwana, msikae mmekasirika baada ya kutoka kwa vita, baada ya kupigana vita vingi. Furahini katika Bwana. Ukishafurahi katika Bwana utapata urejesho. Tuendelee.
Msiogope enyi wanyamapori, kwa kuwa mbuga za malisho yenu zinarudia upichi. Miti nayo inazaa matunda mitini, na mzabibu inatoa utajiri wake. Furahini enyi watu wa Sayuni, shangilieni katika Bwana Mungu wenu,
Biblia ikisema watu wa Sayuni, si wa Sayuni, ni watu nyinyi. Sisi ndio tuko hapa, tufurahini. Tutengeneze mahali neno likikuja, urejesho ukikuja, inasimama, isipate hakuna nafasi ya kusimama. Tuendelee.
kwa kuwa amewapa mvua za vuli kwa kipimo cha haki, anawapelekea mvua nyingi, mvua ya vuli na ya masika, kama mwanzoni. Kama mwanzoni. Sakafu za kupuria zitajaa nafaka, mapipa yatafurika mvinyo mpya na mafuta. 25. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Jeshi langu.
Hapo ndio tuna sasa, tumetoka hapo, ndio mwezi huu, mada ya mwezi huu inatoka. Kila chochote ambacho wewe ulipoteza katika maisha yako, kile ambayo ilikuwa na zike, kile ambayo ilikuwa na kitu shetani. Wewe Biblia ikisema zike inaongelea juu ya shetani mwovu ambaye anakula kila kitu katika maisha yetu, anakula hii, anakula hii, anaharibu hii. Hapo ukienda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 10:10 ndio utapata Ibilisi kazi yake ni gani. Ibilisi kazi yake ni kuharibu, kuua na kuiba. Lakini Yesu amesema anakuja kufanya nini? Kurejesha. Amekuja kurejesha. Mwezi huu ni mwezi wa urejesho. Utege masikio vizuri na ufanye vile Biblia inasema. Kile kitu ambacho umepoteza Mungu atakurejeshea. Tukiendelea katika kitabu, endelea.
25 imesema, Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa ambalo nilituma katikati yenu. Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe, na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu. Kamwe watu wangu hawataaibishwa tena. Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine kamwe. Watu wangu hawataaibika tena. 28. Hata itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya watu, juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Barikiwe neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tulitoa mada ya mwezi huu. Mwezi huu Mungu atakurejeshea vile vyote vilipotea na ibilisi shetani. Na tena sio hivyo peke yake, watoto wenu wataona na wazee wenu watakuwa na ndoto ambayo itaonyesha vision ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe msikilizaji, wewe ambaye unanisikia siku ya leo, wewe ambaye umekaa hapa siku ya leo, ukitaka urejesho urudi katika maisha yako, kama kuna kitu ulipoteza katika maisha yako, rudia Mungu, rudia Mungu, pika magoti mwezi huu. Baada ya kupigana vita, kila kitu imepotea, umepoteza kazi yako, umepoteza biashara, wengine umepoteza pesa, lakini mwezi huu ukiamini Mungu. Ndio sababu huwa napenda kutumia kitabu cha Marko 11:24. Ukiamini Mungu, kitu chochote ambacho kimepotea katika maisha yako, mwezi huu Mungu atarejesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi huu Mungu atarejesha ndoa yako ambayo imepotea, Mungu atarejesha. Pesa yako ambayo ilipotea, Mungu atarejesha. Maisha yako ambayo ilipotea, Mungu atarejesha. Kazi yako ambayo ilipotea, Mungu atarejesha. Kazi ya mikono yako ambayo ulikuwa unaitwa ukifanya na imepotea, siku hizi uitwi, Mungu atarejesha. Utapokea simu ambayo itakuwa inakuambia kuwa enda kazi iko mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni mwezi wa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi pigana vita na ukashinda vita katika Kristo na ukabaki mahali penye ulikuwa. Mungu atapeleka mtu katika kiwango kingine katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini. Yesu Kristo alituambia mwenyewe kuwa ukiamini kile ambacho umepoteza utapata. Mwanzo 42:28. Mtu atusomee Mwanzo 42:28. Utaona kama ulipoteza pesa katika maisha yako, pesa itarudi katika mikononi mwako. Wengine wanafikiri hakuna pesa kwa Biblia. Kama ulipoteza pesa katika maisha yako, pesa itarudi katika mkononi mwako. Kama ulikuwa na pesa, watu walikuwa wanajua wewe uko na pesa, lakini hakuna. Biblia inasema mwezi wa 8 huu Mungu atarejesha pesa zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mwezi wa 8 huu Mungu atarejesha. Mwanzo 42:28.
Maandiko yanasema katika Mwanzo 42:28,
Akawaambia ndugu zake, fedha yangu
imerudishwa,
Akaambia nani? Ndugu zake. Huyo ni ndugu, anaambia ndugu zake pesa yake imerudishwa. Unajua fedha, nafikiri mnaelewa Kiswahili. Fedha ni pesa. Pesa yake ifanya nini? Imerudishwa. Na anaendelea kusema kuwa hata niko nayo hapa kwa gunia. Wewe ambaye ulipoteza pesa yako, mwezi huu Mungu anaenda kurejesha katika jina la Yesu.
Amen.
iko ndani ya gunia langu. Mioyo yao ikazimia, na kila mmoja akamgeukia mwenzake wakitetemeka, wakaulizana, ni nini hiki Mungu alichotufanyia?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walijua umeisha. Umeisha, wewe huwezi amka tena. Pesa yako iliisha, kila kitu iliisha. Lakini siku yenye utapokea hiyo pesa, waone wewe umerudi katika hali yako ya kawaida. Hali yako ya kawaida, umerudi hali yako ya kawaida, pesa yako uko nayo, wataanza kunong'onezana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ikisema ndugu yako haimaanishi